Watazamaji na wasikilizaji wa TV yetu Bukaga Online TV, na nitumie nafasi hii kuwakaribisha kutazama na kusikiliza kile ambacho kimeendelea katika semina za shule ya Sabato katika kanisa la Pasiansi. Semina hizi zimeanza tarehe 10 mwezi huu wa pili na zimeendelea mpaka siku ya tarehe 13. Na hivyo nitumie nafasi hii kuwapatia wito wa pekee sana wote mnaotazama katika TV yetu ya Bukaga Online, ya kwamba unapokutana na ujumbe wa matangazo ya kanisa ukikuelekeza katika kuhudhuria semina za namna mbalimbali, niwapatie wito wa kuhudhuria semina hizo, na utapata mambo mengi katika semina hizi za shule ya Sabato. Tumekuwa na wakufunzi mahili waliobobea katika habari za shule ya Sabato, kutufundisha, kututoa mahali tulipokuwa na kutuleta mahali ambapo Yesu anahitaji kanisa lake liwe kwa habari ya shule ya Sabato. Tumekuwa na mkurugenzi wa shule ya Sabato katika Tanzania Union yetu ya Kaskazini, Pastor Fue, akiwa na wakufunzi wengine ambao amewashirikisha katika semina hizi. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kutoa mwaliko kwa watazamaji na wasikilizaji kuhudhuria semina hizi kama ni washiriki wa kanisa letu. Lakini pia kwa wale ambao hamtapata nafasi za kuhudhuria semina hizi, hebu tujaribu kutafuta mitandao ya kanisa na tupate habari hizi. Karibuni sana katika TV yetu ya Bukaga Online TV. Kwa semina zingine ambazo tutapata nafasi ya kuwepo, tunawakaribisha kuhudhuria semina, lakini pia kujiunga katika Bukaga Online TV kupata matangazo kwa mahali ambapo tutakuwa tumehudhuria. Karibuni sana.
Mbali na ufuko. Na alafu nilishangaa zilikuwa zipotei kwenda huko. Ni kwa nini? Wewe uligundua nini siku ile?
Ni kwa sababu kulikuwa na nanga.
Nanga mbona mimi sikuiona?
Ni kifaa ambacho kinafungwa katika chombo kwa kamba ndefu, kisha kinatupwa baharini ili chombo kisiende mbali.
Aha. Basi asante. Somo letu leo linazungumzia habari ya Yesu kama nanga ya roho. Na baada ya kuona hicho, najua wengi bahati nzuri tuko Mwanza, mnaona hizo mashua huko zinavyotulia kwa sababu ya nanga. Katika muktadha wa somo letu la leo tunamuona Yesu anayetajwa kama nanga ya roho, ya kwamba Yesu huyu ambaye tunazungumza ni kwamba anakishikilia chombo kanisa. Ndani ya kanisa tumo sisi washiriki, tunahakikishiwa kwa somo la leo ya kwamba pamoja na misukosuko inayofananishwa na mawimbi ndani ya ziwa, bahari au mito, sisi tu salama kwa sababu chombo kimeshikiliwa na Yesu ambaye ni nanga. Asubuhi ya leo, wanafunzi wenzangu, tunataka tuone mambo muhimu ambayo tunayapata katika somo letu. Cha kwanza muhimu sana, tumeona kwamba wale ambao wameipokea nuru wakauonja utamu uzuri wa Mungu, ni kwamba watu hao wanaombwa kutulia kwa Yesu aliye nanga ya imani yetu. Lakini pia tunapaswa tutamani kupata tabia njema, tabia ya Yesu kama ambavyo Yohana alitamani. Tukilihisi hilo tunakuwa salama. Na mwisho kwa leo ni kwamba lesoni yetu inatuomba tutii sheria ya Mungu kwa kuyafanya mapenzi yake, lakini kwa msaada wa nani? Wa Roho Mtakatifu, kama tulivyojifunza. Sasa Elisha, kuna moja ya kweli tulizojifunza katika somo letu la leo. Hebu sema mojawapo tu.
Moja hapo niliyoweza kuipata nikiwa kama mimi Mwadventista Msabato niliyeonja mafundisho yote ya Kiadventista wa Sabato, nikayafahamu mafundisho 28, ni kuto kumwacha Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Ndicho kitu nilichokipata.
Aha, asante. Kuna habari fulani inayozungumzia habari njema ndani ya lesson yetu. Hebu Gaboni, hebu tuambie ni habari gani njema unaweza kutoka nayo katika Somo letu la leo.
Asante. Habari njema tunaipata katika kisa cha Petro, tunakitumia kama kielelezo kwamba ijapokuwa tunatanga mbali, bado hiyo isitukatishe tamaa. Tunayo fursa kwa Yesu, tunapaswa turudi tuombe toba, kwa maana yeye ndiye kuhani wetu mwaminifu.
Asante, ni habari njema. Lakini pia nikagundua kwamba kuna hatari fulani inatajwa katika somo letu la leo. Wewe umegundua kitu gani leo? Catherine?
Somo letu la wiki hii linasema Yesu ni nanga ya roho. Nanga ni kifaa ambacho kinafanya chombo cha majini kisiyumbe au kupelekwa na dhoruba. Kwa mfano huu, nanga imesimama ikimwakilisha Yesu kama nanga yetu. Kingine tumejifunza kujua tumtegemee Yesu kama nanga yetu ya roho. Na tuhisi kwamba tunapokuwa tukitenda dhambi kuna uwezekano wa kwenda kuomba msamaha na Yesu atatusamehe. Tunapaswa kufanya matendo ya huruma kwa jamii inayotuzunguka. Somo letu linatuelekeza linatuweka kwenye nguvu na faraja ambayo Yesu amepitia kutufanya si wa dhambi baada ya kupokea ile kweli, na tunapotubu anatusamehe. Tunapokuwa tumetenda dhambi na kutubu, Yesu anasamehe dhambi zetu. Kama Petro alipokuwa amemkana Yesu, alitubu na akasamehewa. Tuwafanye watu waliorudi nyuma, kwa kuwatembelea, kuwafanya marafiki zetu, kuwatia moyo na kuwaombea. Tuwaombee marafiki zetu waliorudi nyuma. Tuwakumbushe maneno mazuri. Tutende matendo ya huruma na kuwakumbusha kwamba Yesu wetu ndiye mwenye kusamehe. Pale tunapoenda, tunapotanga mbali, Yesu anatusamehe. Tunapohitimisha leo, tunapoenda huko nyumbani, tunapaswa tutembee na kitu kimoja ambacho tunapaswa tujifunze maishani mwetu kwamba tunapaswa kumtegemea Yesu na tunapaswa kumtegemea Yesu kama nanga yetu ya roho na kukubali kafara yake kama wokovu wetu. Yesu ndiye nanga yetu. Yesu ndiye nanga yetu. Kama tunapokuwa tukikosea, anasamehe, na tumaini letu tumtumaini Yesu Kristo kama nanga yetu ya roho.